AM Online TV, tunakwenda na wakati.
Tuko katika kushajihisha jamii kukemea na kupinga vikali matendo ya udhalilishaji wa kijinsia. Na sisi taasisi yetu inajishughulisha na maendeleo ya jamii. Tumejikita tu kwenye sekta ya kilimo na tunaangalia ni namna gani ambavyo tunaweza tukaisaidia jamii kwenye sekta ya kilimo, lakini hata huku pia kuna nafasi ambayo sisi tumeona tunaweza tukaisaidia jamii kwa yale masuala mazima ya livelihoods, na tunaweza tukafanyaje ili kuweza kuboresha jamii zetu, kuistawisha vizuri zaidi jamii yetu. Na hata huko kwenye masuala yetu ya kilimo na hata kwenye huu mradi pia tutakuwa tuna element ya kilimo kwa hawa wanufaika ambao tumewakusudia kuwafikia moja kwa moja, mabinti ambao labda walipitia kupata mimba za utotoni ama kuolewa wangali wakiwa na umri mdogo. Tutafanyia mafunzo ya uwezeshaji wa kijinsia, tutawapa ile support ya kisaikolojia, watakutana na wataalamu ambao wataweza kuzungumza nao na kuwapatia ile support ambao wanahitaji. Lakini pia tutashajihisha wafanye hichi kilimo na tutawapa mafunzo pia yale ya kilimo ili kusudi katika kaya zao waweze walau wakawa na bustani zao za nyumbani, na tunataka tuwafundishe namna ya kuanzisha zile bustani za nyumbani ili kidogo ule ukali wa maisha uweze kupungua, hata kwenda kununua mboga mboga na masuala kama hayo. Na pia tutawapatia mafunzo ya ujasiriamali na masuala ya utunzaji wa kifedha.
Tukizungumzia hali halisi ya vitendo vya ukatili na udhalilishaji katika wilaya ya Kusini, kwa kweli bado ni changamoto kama ilivyo wilaya nyingine, kwa sababu udhalilishaji ni changamoto ya taifa na si changamoto tu ya wilaya ya Kusini, lakini hata ukienda katika wilaya nyingine, kwa mfano Magharibi A, Magharibi B, wilaya ya Kati, wilaya ya Mjini, zote hizi unazikutia kwamba zina changamoto hii. Kwa hiyo na hata wilaya yetu ya Kusini pia changamoto hii ipo katika shehia zote za wilaya ya Kusini. Ni suala ambalo lipo kwa mtazamo tofauti. Kuna udhalilishaji wa kimwili, kuna udhalilishaji wa kingono, kuna udhalilishaji wa kihisia.
Kwa sababu kwa muda mrefu elimu kama hii hazijafika katika maeneo yetu. Kwa maana tunashukuru na nahisi kwa ujaji wa wanajamii wetu hapa katika mkutano huu ni kwa kiasi ni idadi kubwa ambayo imejitokeza. Kwa maana hiyo tunategemea kwamba watafika katika jamii kama ni walimu ili kuipenyeza hii elimu ifike kila sehemu ili kuvifanya hivi vitendo vya udhalilishaji kupungua au kuondoka. Kwa maana hiyo tunashukuru, nashukuru sana. Na pili pia tunashukuru kwa kuwa huu mradi moja kwa moja umeanza katika shehia yetu.
Kimsingi sisi tumeshukuru sana kupitia jukwaa hili, kwa maana kwamba wananchi sasa wamepata elimu, kwa sababu tumeona nafikiri maendeleo ya hii discussion ambayo ilikuwepo hapa. Wananchi walikuwa wanauliza maswali, wanapata majibu. Na sisi, mimi ni mwalimu professional by professional. Kwa hiyo siku zote unapotoa elimu halafu watu wakawa wanauliza maswali, maana yake wameelewa. Mtu ambaye hajafahamu maana yake hawezi kuuliza maswali. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ametusaidia sisi kama wilaya kuelimisha wananchi kuhusiana na kadhia hii ya udhalilishaji wa kijinsia, nini ukatili wa kijinsia pamoja na udhalilishaji wa watoto na wanawake.
AM Online TV, tunakwenda na wakati.